Kupata faida. Aliulizwa rahma ni nani hapa, akasema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeona faida ya mjadala hii. Sasa hayo tunayafahamu na wameanza kufahamu kidogo kidogo na mengine kidogo kidogo. Inshallah kule tukijadiliana tutafahamiana na tutasoma sote, tutatambua kwamba Bwana Mtume afaa kuwekewa mazazi na afaa kusifiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hapa nataka kufahamisha kitu kimoja, tusikilizeni kwa makini. Watu hutukua maneno ya maimamu kisha wakayaweka sehemu ambayo kwamba si yake. Wakati al-Imamu Shafi'i anaposema kila iliyokhalifu sunna ni bid'a, je, kitu kikiwa hakikukhalifu sunna? Hajataja Imam Shafi'i kitu ambacho kwamba hakikukhalifu sunna. Kuna sunna imewekwa, wewe ukaenda kinyume, lakini kuna kitu ambacho kwamba hakijawekwa kabisa. Ndio wanazuoni wametuambia, wataka hawa ndugu zetu watusikilize sana, kisha tulete maneno ya Mtume Muhammad. Atarku laysa bihujjatin fi shar'ina, kuwata sio huja katika sheria yetu. La yaktadhi man'an wala ijaba, hiyo tarki haitaki kuzuilia wala kupasisha. Faman ibtagha hadharan bitarki nabiyina, mtu anayetaka kuharimisha kwa kuwa mtume amewata, waraahu hukman sadiqan wa sawaba, na akaona hiyo ndio hukumu ya kweli na ya usawa, qad dhalla an nahji adillati kulliha, huyo amepondoka na mwendo wa dalili zote. Bal akhta alhukma sahiha wa khaba, huyo amekosa hukumu iliyo sawa na amepita patupu. Sasa tuje watu wakiulizwa asunna, ma hiya sunna, nakwambia huwa qaulun wa fi'lun wa taqrirun wa sifa. Wengine wameongeza sifa, wengine hakuongeza. Je, kuna mwanachuoni gani aliyesema sunna ni tarki? Masala ya tarki hakuna kuwa ni haramu, ya kuwa mtume hakusoma maulidi kwa hivyo ni haramu. Masala kama hayo hakuna. Na kwa kuwa hakuna ni nini? Mtume mwenyewe atuambia kutatokea mambo ambayo kwamba mtume hakuamrisha wala hakukataza. Hukumu yake ni nini? Sikilizeni hadithi iliyopokewa kwa Daraqutni kutoka kwa Abi Thalaba asema, inna Allaha faradha faraidha fala tudayuha, Mwenyezi Mungu amefaradhia faradhi musizipoteze. Wa hadda hududan, na akaweka mipaka, fala ta'taduha, musiikiuke ile mipaka. Wa harama ashyaa, na akaharimisha mambo, fala tantahikuha, musiyapande hayo mambo, yani musiyafanye. Wasakata an ashyaa, na Mwenyezi Mungu akanyamaza kimya na mambo, rahmatan bikum, kuwa mambo hayo ni rehma kwenu nyinyi, min ghairi nisyan, pasina kwa mtume Mwenyezi Mungu amesahau, fala tabhathu anha. Hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, ma ahalla Allahu, iko kwenye Al-Bazzar kutoka kwa Abi Darda, mtume asema ma ahalla Allahu fi kitabi fahuwa halal, alichohalalisha ni halal, wa ma harama fahuwa haram, na alichokiharimisha ni haram, wa ma sakata anhu, na kile mtume Mwenyezi Mungu ambacho kwamba amenyamaza nacho kimya, fahuwa afun, huo ni msamaha. Faqbalu min Allahi afiyata, kubalini kutoka kwa Mwenyezi Mungu msamaha wake. Fa inna Allaha lam yakun liyansa shay'an Thumma tala wama kana rabbuka nasiya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna mambo ambayo kwamba hakuyataja, hakuyazungumza kabisa kwa ni halali ni haramu. Akisema ni halali, ndio hiyo wewe ukifanya utakuwa wafakta sunna, ukienda kinyume nacho itakuwa khalafta asunna. Lakini maulidi Mtume hakusema fanyeni wala hakusema musifanye, ndio tuingie kwenye tarka. Hiyo tarka aliyoizungumza Mtume kwenye hizi hadithi mbili ni kuwa kuna mambo Mwenyezi Mungu na Mtume hawakuyazungumza wala hayakufanyika wakati wa Mtume, wala Mwenyezi Mungu hakusema yafanyeni au wacheni. Hiyo ni afu, ni hadithi ya Mtume jamani, maneno ya Mtume. Ama huyo wanaosema ya kuwa kila kitu ambacho kwamba hakikufanyika kwa wakati wa Mtume ni bid'a, mbona kumefanyika taksimu ya tauhidi wakati ambao si wa Mtume? Tena tumefanya taksimi katika aslul usuli, kuna usuli kuna na furui. Ama usuli kuna aslul usuli, na katika furui kuna aslul furui. Haya masala lazima tuyaelewe. Na majalu al-ijtihad, majalu al-ijtihad hakuna katika aslul usuli, lakini ndugu zetu wamejawizisha kufanya ijtihadi na kufanya istimbati katika aslul usuli, wakaja wakakataza mambo ya maulidi ambayo kwamba la huwa min asli al-usuli wala min usuli al-usul min al-usuli wala min asli al-furu'i wala min furu'i al-furu'i, bal innahu min salih al-a'mal. Kwa hivyo masala ya kusema ya kuwa Mtume hakusema hilo, hakuamrisha, Mtume hakuamrisha taksimu tauhidi. Wakati wa Mtume hakukuwa na taksimu tauhidi. Ama masala ya kusema masahaba maneno yao ni sheria, masala kama haya ni masala twajua sisi almusharri ni Mtume na masahaba. Na masahaba walikuwa wana ijtihadati zao. Ingelikuwa maneno yao ni sheria mtupu, wangelikuwa hawana majali ya ijtihadi.